Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ya ilaha nnas. Bihaqqi ahmaduka bighairi alwaswas. Hamida ladayka ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans. Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi alakhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakri wa Abdillah ibn Abbas. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalaluhu
na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ikhwani, leo ni siku ya mwanzo katika masiku ya asabi'il murji'at, yaani katika masiku ya wiki maalum ya murji'at biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunataka tufanye mambo makubwa, mambo ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala yataleta kheri zilizokuwa nyingi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah,
Tusemeni tena insha Allah.
insha Allah.
Na tuna kauli ambayo mara kadhaa tunasema idha dhahaba aljamilu yati alajmalu, kinapoondoka kitu kizuri kinachokuja kinakuwa kizuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam, naam.
Naam, imeondoka mawiki ya makrila. Watu wengi katika wale ambao mmepata makrila na mmezitumia, wengi mnasema alhamdulillah. Kweli si kweli? Wale ambao walipata manufaa kupitia makrila, naomba mikono juu, tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sote tusemeni la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wala
Tena la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Tena la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Insha Allah Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi kwa hurma na utukufu wake. Kwa kila yule ambaye ameona kuna wepesi na unafuu katika maradhi aliyokuwa nayo, Allah muondoshee kabisa maradhi yake na mfanyie awe na mafanikio katika kila jambo analoliendea. Wallahi Allah akujalieni khairi nyingi. Ukiona mtu anasema nimetumia dawa fulani imenifaa au imenisaidia, imenipunguzia maradhi, huyo ana shukrani. Na Allah anasema wala in shakartum la azidannakum. Ndio mmoja anasema la in shakartum la azidannakum. Nasema hivyo kama mkimshukuru Allah, Allah atafanyaje? Atakuzidishieni. Kwa hiyo inshallah Allah atuzidishie sote pamoja nanyi. Tuseme tena amin.
Naam.
Naam.
Diwani, hapa lazima tuende kidogo hapa.
Sahihi.
Shukuru Allah. Semeni la in shakartum la azidannakum.
Allah la in shakartum la azidannakum. Nashkur shakartum Allah Dannakum la in shakartum dannakum nashkuruka ya Allah shukran shukran nashkuruka ya Allah shukran shukran
La Tena la nashkuruka ya Allah shukran
Allah shukran Allah nashkuruka ya Allah shukran shukran shakartum la azidannakum la in shakartum zidannakum
la nashkuruka
ya Allah shukran shukran Allah nashkuruka ya Allah shukran shukran la in shakartum dannakum la in shakartum.
la aziz La azidannakum.
Allahu akbar. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Kila mmoja, kama wewe umetumia makrila ikakufanyia mazuri, naamini balsam itakufanyia mazuri zaidi. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Sasa mimi naijua, tumeona habari zake, na mimi nitatoa historia kidogo ya Shajaratul Balsami, alafu baada ya kutoa historia yake kidogo nitakuja kuingia katika zile sihrul aswad, yani uchawi mweusi, uchawi mwekundu, uchawi wa manjano, uchawi wa bluu, namna unavyoleta madhara na namna gani kwa uwezo wake Allah balsam kupitia asbabi hiyo Allah amewekea pawa na nguvu ya ajabu ambayo inaweza kumaliza aina zote za chawi hizo kwa uwezo wake Allah, na haswa ikienda sambamba na password ya surati Duha.
Naam, naam. Subhanahu wa ta'ala.
Wallahi kila mmoja atasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Naam.
Allah tujalie kila la khair.
Allahumma amin.
Jamani, tunasema fi nisfi thani min alqarni thamin ashar, katika nusu ya pili ya karne ya 18, nusu ya pili ya karne ya 18, qama malaku Denmark Frederick al-Khamis, alisimamia taratibu maalum mfalme wa tano wa Denmark ambaye anaitwa Frederick wa tano. Alisimamia habari gani? Biirsali awali bi'thatin ilmiyatin aurubia ila biladi Yaman, alituma wataalamu wenye ilmu, wenye maarifa, wenye taaluma katika sala la utafiti kutoka katika ardhi ya Denmark, anawatuma waelekee katika ardhi ya Yaman. Wanaenda kufanyaje? Je, walikwenda kutalii? Je, walikwenda kutafuta nini? Hapa ndipo naomba unisikilize vizuri ili upate kufahamu ubora wa Shajaratul Balsami, alafu uone namna unavyokwenda kuwa vizuri kiafya, namna unavyokwenda kurejesha madeni unayodai watu hawataki kukulipa. Insha Allah biidhnillah, kuanzia leo haki yako inaenda kurejea mikononi mwako. Tusemeni insha Allah. Lakini tutaona wale ambao bahati zao zimepotea, walikuwa ni watu wana bahati sana, yani kila mtu anapenda afanye naye kazi, lakini kwa sasa akikuona anakukimbia, huyu bwana kaisha kuja huyu, bahati yako ishavurugika. Lakini inshallah tunakwenda kuzirejesha zile bahati zetu, semeni inshallah. Lakini kuna watu ambao walikuwa na bahati ya biashara, yani ukimpelekea biashara yako yeye, basi itauzwa tena kwa bei unayoitaka, ila sasa atakaa na biashara miezi kadhaa, miaka mitatu, matokeo yake na mtaji wenyewe anakula kabisa. Hamjawahi kuona?
Sasa inshallah biidhnillah, kupitia asbabi ya password ya surati Duha ikienda sambamba na shajaratul balsami, inshallah zile bahati zetu zinakwenda kurudi kwa hurma na utukufu wake Allah inshallah. Lakini kadhalika kuna watu nyota zao zimefifia, zimeharibika. Naposema nyota kwa maana mafanikio yao, kuna mtu yeye alikuwa akipanga mpango na tajiri fulani, tajiri huyo harudi nyuma, atamtekelezea majambo yake na mambo yatakwenda. Lakini leo tajiri yule atapanga naye mipango, alafu tajiri anaachana na huyo ambaye amepanga naye mipango, anakwenda kumtafuta mtu mwingine, ndio anafanya naye shughuli, anakuacha wewe katika hali yako. Hamjawahi kuona hali za namna hii? Nyota yako ishavurugwa biidhnillah, kupitia password ya surati Duha na kupitia shajaratul balsami, wewe unakwenda kuwa vizuri biidhnillah. Semeni insha Allah. Na tumesema wiki za murjiat ambao tunakwenda kutumia shajaratul balsam ni wiki ngapi? Wiki 4. Maana yake leo siku ya Jumapili ndio tunaanza hivyo insha Allah. Allah amnawirishe kila mmoja katika sisi ambao tumehudhuria hapa, na kila anayesema amin, Mwenyezi Mungu amnawirishe zaidi biidhnihi subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuna baadhi ya watu afya zao zimeondoka, sasa wanaumwa. Mwingine anaumwa maradhi yanayojulikana, mwingine anaumwa maradhi ambayo hayajulikani. Akienda hospitalini anafanyiwa vipimo, anamwambia mbona wewe tunaona uko sawa, vyombo vya kidaktari vinasema we mzima, lakini we mwenyewe ukijitazama unaona hapana, mimi si mzima, naumwa mimi. Hamjawahi kusikia vitu vya namna hiyo? Inatokea sana. Vyombo vinashindwa kutambua maradhi, lakini insha Allah kwa uwezo wake Allah, wewe unayeumwa biidhnillah, kupitia password ya surati Duha na ikienda sambamba na shajaratul balsam, wewe unakwenda kuwa ni mtu mutabassim, unatabasam. Tusemeni la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wale ambao pia wamefungwa katika vizazi vyao, wengine wamefungiwa mawe katika vizazi, ndio ukienda unaambiwa uvimbe, kumbe kuna jitu lishafanya mabala yake. Sasa insha Allah kuanzia leo tunakwenda kuachana na habari hizo,
Allahumma amin.
tusemeni amin.
Allahumma amin.
Na baadhi ya wanaume nao wamefungwa, basi ili mradi majambo yanakuwa sio, anakuwa ni mwanaume suruali kama wanavyoita baadhi ya kina dada. Yaani suruali maana kwa kuwa unavaa suruali unatoka unakwenda kazini unanyoosha pasi vizuri kabisa, suruali na inang'aa, lakini pale nyumbani panakuwa pagumu kidogo. Watu wazima wameshanielewa eh? Sasa inshallah Allah ajalie kila la kheri. Sikiliza, mwishoni au katika nusu ya karne ya 18 mfalme wa Denmark, mfalme wa tano wa Denmark Frederick al-Khamis, huyu bwana anatuma biidhnillah subhanahu wa ta'ala wataalamu kutoka katika ardhi ya Ulaya, anawatuma waende wapi wataalamu hao? Waelekee katika ardhi ya Yaman. Kufanya nini? Wallati kanat tusamma ana dhaka bilad al-arabiyati saida. Wakati Yaman wakati huo ilikuwa inaitwa biladul arabiyatu saida, yani katika miji mikuu na miji bora na miji ambayo ni ngome ya Waarabu. Wakati huo ilikuwa inaitwa katika hali za namna hiyo. Sasa watakawanat albithatu min khamsi min ahammi alulama auruban, na walipelekwa watu watano miongoni mwa watu wenye ilmu kubwa mno ya masala ya tafiti katika mimea. Watu watano walichukuliwa na mfalme wa Denmark wakati huo na wakapelekwa katika ardhi ya Yaman. Sikiliza kulitokea nini. Wahum, na hao ambao waliopelekwa hapo kwenda kutafiti mimea, na mmoja katika mmea uliotafitiwa ni mmea unaoitwa shajaratul balsami, mti ambao bila shaka wewe utakwenda kupata habari zake leo. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Yani kama wewe makrila ilikufanyia vizuri, basi balsam itakufanyia mara 10 zaidi. Semeni insha Allah. Allah ajalie kila la khair. Mmoja alikuwa anaitwa Petro Foriskal. Huyu bwana ni katika wataalamu waliotumwa na mfalme wa Denmark, mfalme wa tano wa Denmark, alimu Suwaidi fi nabati wal ahya. Yani huyu bwana yeye ni mtaalamu wa kutafuta mimea na kutafiti na yani umri wa mimea na utendaji wake kwa wanadamu na kheri yake kwa wanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ajalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Kwa hiyo bwana anatafiti mmea unaishi muda gani, unaishi umri gani. Wanasema ya kwamba mmea huu unaishi miaka mingi sana, takriban unaishi miaka 70 mpaka miaka 100 na kitu unaishi. Shajaratul balsam inaishi katika uhai huo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri. Sasa vipi mti huu utendaji wake katika kuondosha madhara na hasa aina ya uchawi unaoitwa sihrul aswadi, yani katika kubatilisha na kuondosha masala ya uchawi, mpaka baadhi ya wanavyoni mti huu wakaita ashajaratu sihriya, ya kwamba ni mti ambao ni kiboko cha wachawi, ni mti ambao ni kiboko cha uchawi wenyewe. Tusemeni la ilaha illa Allah. Maajabu ya mti huo, unatoa aina 40 ya matunda tofauti tofauti, yaani unamea matunda kila baada ya miezi 6, na kila yanapotoka matunda miezi 6 hii na miezi 6 ijayo yanatoka matunda tofauti yenye rangi tofauti yenye umbo tofauti na hata ladha yake inakuwa tofauti. Yani aina 40 ya matunda balsami. Kwa hivyo msome Dr. Abdul Basit Muhammad Asaid katika kitabu kile Tisuna Ashaba Ashafiyatu fi Baiti al-Atar, akijaletwa hii ni tibu al-Imam Sadiq. Sasa kile Tisuna Ashaba Ashafiyatu fi Baiti al-Atar, andika hicho kitabu, kitabu kinachoitwa Tisuna Ashaba Ashafiyatu fi Baiti al-Atar, maana yake mimea 90 ambayo inaponya sana maradhi katika nyumba za wagonjwa. Maana ya Tisuna Ashaba Ashafiyatu fi Baiti al-Atar, maana yake ni mimea 90 yenye kuponya sana maradhi katika nyumba za wagonjwa, ndiyo maana yake. Kwa hiyo doktor ambaye ni profesor huyu ni Profesa Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi. Yeye huyu bwana ni raisu Jumuiyati Ijazi Alalami Lilqurani wa Sunna, ni raisi ambaye anayetafiti na kuchunguza mimea iliyotajwa kwa kinywa tahara cha Bwana Mtume Muhammadin na kufanyiwa tafiti na kutoa majibu yaliyo sahihi dhidi ya mimea ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kwenda kufanya tafiti wakabaini mti huu ni mti mmoja ambao una tabia ya rangi 7. Yaani mti mmoja lakini umepambwa kwa rangi 7, na kila rangi ina utendaji wake na ubora wake kwako wewe mwanadamu. Na ndio maana nataka nikuonyeshe namna gani mti huu unaweza kupambana na kuondosha uchawi ambao wewe umekudhuru kwa rangi zake, kwa sababu kuna watu wamerogwa uchawi wa kila aina ya rangi. Ndio maana unaweza ukatibiwa wewe hakuna kinachopatikana, kwa sababu kumbe rangi ulizopigwa wewe ndio rangi ambazo zinatakiwa zitumike katika kunusuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndio maana hata vidonge pia vinakuja na rangi.
Na ndio maana ukitaka kulijua hilo, angalia hata katika tibbi almustashfi, yani tiba za kihospitali, utabaini hata vile vidonge vina alwan, vina rangi. Kuna baadhi ya vidonge unakuta ramadi, rangi kama kijivu hivi, kweli si kweli? Kuna baadhi ya vidonge vyekundu, kuna baadhi ya vidonge vina rangi ya brown, Kuna baadhi ya vidonge vyeupe sio wameamua kukuwekea zile rangi kwa ladha. Wale ni wataalamu wanajua, yaani zile rangi zimekaa maalum, ndio ponyo yako iko hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na zingine rangi mbili.
Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri. Lakini vingine vikawekwa vina rangi mbili, zingine hata mpaka tatu. Yaani rangi zile zimetofautishwa, hapa rangi fulani na hapa rangi fulani. Sio bahati mbaya, wanajua wanachokifanya, ndio maana wamefanya katika utaratibu wa hali ya namna hiyo. Sasa insha Allah, na hapa atakayefanikiwa kupata balsam, kwa sababu balsam zenyewe ni chache na mimi nakuoneni wengi. Sasa basi atakayefanikiwa kupata hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala atapewa na password ya surati Duha, ataelekezwa namna ya kwenda kufanya. Subhanallah, naamini tumenyanyua mikono tulipoulizana Makrila amefanya nini. Naamini siku ya Jumamosi inayokuja, kwa sababu password inaonyesha kwamba balsami katika siku zinazokuja, kwa maana wiki inayokuja imeonyesha kwamba inatakiwa ipigwe katika siku ya Jumamosi. Tusemeni insha Allah hapa hapa katika ukumbi wa judo tukiwa hai na salama. Sasa jambo ambalo tutakalokwenda kutokea itakuwa katika hali ifuatayo. Wewe ambaye utakayepata utaelekezwa na jiha, kwa maana zile pande nne, kuna mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Hizi ni pande ngapi? Sasa hizi pande nne nazo ziko sambamba na matumizi ya mtu ambaye atakayepata fursa ya kupata shajaratul balsami. Pande hizi zina power, zina nguvu ya ajabu, na ndio maana Mtume Muhammadin kabla ya kuelekea kibla alikuwa anaelekea Baitul Maqdis, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, sasa hivi elekea wapi?
Naam. Salim. Falanuwaliyannaka.
Qiblatan tarda fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekeza uso wako katika masjidi ambayo alijenga Nabiiullah Ibrahim.
Allah.
Wapi hapo? Wapi?
Makkah.
Tukiswali tunaelekea wapi?
Kaaba.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Allah ajalie kila la kheri na majambo yatakwenda kuwa salama. Sasa wewe ambaye umefungwa miaka mingi, sasa inshallah unakwenda kuwa salama.
Insha Allah.
Inshallah Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Na hali ya kalim kalim kalim.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa naingia katika kuona sihrul aswad, uchawi mweusi.
Nashid. Zid zid zid.
Allah, tusemeni ya Rabbi, na kuomba nirejeshe haki yangu katika mikono yangu.
Ya Rab. Omba nirejeshee.
Wewe ndio mwenye uwezo, hakuna mwenye uwezo zaidi yako ya Allah.
Kuna mwenye uwezo zaidi yako.
Hata kama ninayemdai na yeye yuko hapa, anipe haki yangu. Naam, maana kuna mwingine anyooshi kwa sababu anajua kabisa anadaiwa na anayemdai anamuona yule. Ndio ile mmoja anasema dhahaba almadhlum ila almasjidi liyusallia wa yad'u rabbahu ila man dhalama. Kuna mtu ambaye alikwenda msikitini, huyu mtu amedhulumiwa, yeye kaenda msikitini akasali ili amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awaangamize wale madhalimu waliomdhulumu. Alipofika pale msikitini, fawajadahum fi safi alawwal yusallun, akawakuta na wale waliomdhulumu wako safu ya mbele kabisa, na wao wanasali, kwamba ili yule alodhulumiwa asahau. Yani wao wanasali ili wakusahaulishe wewe uliodhulumiwa usiwadai, na wewe umekwenda kumwomba Mwenyezi Mungu ili Mungu awaonyeshe cha maana ili wakulipe haki yako. Yeye bwana alifika pale akataka kaona da, sasa hapa nitapata kweli mimi? Kakata tamaa, akaamua kuondoka. Kuanzia siku hiyo akauchukia na msikiti wenyewe, huu msikiti sendi tena, kwa sababu ndo anaendaga wale kusali. Ah, we vipi bwana? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa Nataka niseme maneno ya Al-Imamu Al-Ghazali, alafu nikupe password, alafu tuingie katika dua, alafu nitatoa utaratibu wa watu kupata balsami zao, wale wachache, balsam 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 biidhnillah. Semeni inshallah. Na nani yu tayari kupata balsam ili? Mbona wengi sasa du, mpaka naona haya sasa. Semeni la ilaha illa Allah. Atakayekadiriwa ndo huyo huyo bwana, hakuna namna. Ni ngumu sana jamani, hizi zinapatikana Yaman na nyiwe wenyewe mtaziona na mtaona utendaji wake. Kwa hiyo tumejaribu kuanza kufanya hivi kwa uchache. Ikiwa mtahitaji mtatuambia, tutafanya tena utaratibu mwingine. Tatizo kubwa ni katika usafirishaji, ndo shida. DHL ni gharama sana, ni ghali. Nafikiri kwa wale ambao mmejaribu kutuma mizigo nje mnajua, au mmepokea mizigo kutoka nje mnajua ni ghali. Inshallah Allah ajalie kila la khair. Nakuja katika surati Duha, tunasema qala al-Imam al-Ghazali rahimahullah, amesema bwana mkubwa al-Imam al-Ghazali, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, ampe rehma zilizokuwa nyingi. Ni mmoja katika wanavyoni ambao ni vipenzi vyangu sana, Abu Hamid Muhammadul Ghazali, Imamul Ghazali. Mimi ni katika watu ambao nawapenda sana, akiwemo al-Imamu Suyuti, Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Ni watu ambao binafsi nawapenda sana wanavyoni hawa, Allah awajaze jaza njema. Tunasema ruya an jamaati min as-salaf, imepokelewa kutoka katika jamaa, kwa maana kikundi cha as-salaf. Salaf tunawakusudia hapa ni waja wema waliotangulia. Maana kuna waja wema waliotangulia na kuna wanaojiita. Kuna utofauti baina ya vitu viwili. As-salaf tunakusudia waja wema waliotangulia. Annahum, hakika wao, kanu yaqrauna surata ad-duha, walikuwa wakiisoma suratu ad-duha. Na mimi na nyinyi naomba tusome sote kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hiyo ndiyo suratu Duha. Allah ajalie kila alkhair. Imamu al-Ghazali anasema yoyote yule ambaye anasema salaf, kwa maana waja wema waliotangulia, annahum kanu yaqrauna surata duha, walikuwa wanaisoma suratu duha inda talaffut fayajiduna ma talafa lahum, wakati walipokuwa wakiharibikiwa na kitu au wakiharibikiwa na mipango, walikuwa wanaisoma surati duha, na pindi tu wanapoisoma surati duha, basi mipango yao inatengemaa. Yani wewe kama ni mtu ambaye unaharibikiwa haribikiwa sana, ukiisoma surati duha mipango yako inakaa sawa. Semeni inshallah. Dada zangu ambao nyote riziki hazisimami, hii ndio fursa yenu. Kaka zangu, mna hamu ya kwenda Ulaya, mna hamu ya kwenda Arabuni, Na maeneo mengine kustruggle katika sala la kimaisha, lakini mnaomba visa we inashindikana. Hii ndio fursa. Semeni insha Allah, semeni insha Allah. Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Haya, tunaisoma hiyo surati Duha kwa ajili ya kile ambacho tunachokiendea katika mipango isiyokamilika ili iweze kukamilika. Tunaisomaje kwa utaratibu gani? Hapa ndo naomba tuende vizuri. Sasa sikiliza password bora, alafu uone na namna ambayo password hiyo ilivyokwenda sambamba na balsam, alafu uone wewe unakwenda kufanikiwa katika hali ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza, anasema waman dallat lahu dalla, na yoyote yule ambaye amepotelewa na kitu. Mfano, umepotelewa na mtoto, hujui yuko wapi, au umepotelewa na fedha, haujui iko wapi, au umepotelewa na mume, haujui kachukuliwa na nani, au umepotelewa na mke, haijulikani mahala alipo, au unajua yuko mahala fulani, sasa unataka arudi. Imamu al-Ghazali anasema masalafi waliotangulia, tunakusudia waja wema, sio wanaojiita. Sasa walikuwa wakisoma surati Duha pale wanapokuwa wamepotelewa na kitu. Nawe chochote kilichokupotea sasa kinakwenda kurudi katika mikono yako. Semeni insha Allah, semeni tena insha Allah. Au dhaa lahu dhai'u, au mtu ikawa amepokonywa kitu. Kuna mtu kakupokonya kiwanja, kakupokonya dhahabu zako, kakupokonya fedha zako na mengine mengi, ukawa katika hali za namna hiyo. Sasa nini kinachotakiwa kufanya? Au abaqa lahu abiqun, au mtu akawa ametorokwa, mume kamtoroka mke, mke kamtoroka mume, watoto wametoroka kwa wazazi wao, kipenzi na kipenzi chake wametorokana. Wanataka sasa hawa watu wawe pamoja, waweze kurejea. Nini kinachotakiwa kufanywa? Msikilize Imamu al-Ghazali anasema nini? Anasema fayusalli rak'atain, anasema fayusalli ad-duha yawm al-jum'a. Mtu inatakiwa asali swala ya duha kuanzia siku ya Ijumaa. Asali sala ya duha kuanzia siku ya thamani rakaatin, rakaa 8 za sala ya duha. Asali rakaa ngapi? 8 za sala ya, unasali rakaa 8 za sala ya duha. Fa idha faragha, atapomaliza sasa kuswali, maanake umemaliza ile rakaa yako ya 8. Ukishamaliza sasa kuswali, nini utafanya? Yaqra'u surata duha, atasoma surati duha katika utaratibu ufuatao. Password ndio inaanza hapo sasa. Nasema na hapa ataisoma suratu duha katika utaratibu wa password namba 7. Password namba, naomba tusikilizane. Password namba ngapi? Kwa nini namba 7? Sikiliza sasa. Wa min ajaibi raqmi 7, katika muujiza na maajabu ya namba 7 fi surati duha, katika suratu duha, anna adada kalimatiha, ya kwamba idadi ya maneno yanayopatikana katika surati duha 49 kalima, ni maneno 49. Andika hapo. Surati Duha nzima mwanzo mpaka mwisho, ukihesabu maneno yake ina maneno 49.
49 maana yake ni nini? Maana yake saba fi saba, maana yake ni saba mara saba. Semeni la ilaha illa Allah. 49 maana yake ni saba mara saba mara, andika hiyo 49, alafu mbele andika saba mara saba. Nataka uone password hiyo, ndio tunaanza hiyo. Lakini kadhalika wa idha bahathna an takrari kalimat ad-duha, tunapofanya tafiti ya namna gani zimejirejea rejea linalosomeka ad-duha, tutakuta alifu katika surati Duha imejirejea mara 28. Alifu katika sura nzima surati Duha imejirejea mara 28. Lam nayo imejirejea mara 18. Lam katika surati Duha imejirejea mara 18. Dadi nayo imejirejea mara 3. He nayo imejirejea mara 2 na ye imejirejea mara 19. Unapata neno ad-duha. Hii aliful maksur katika taaluma ya ilmu al-arqam inakuwa ye, ndio maana tumehesabu kama ye aina kadha. Sasa 28 jumlisha 18 jumlisha 3 jumlisha 2 jumlisha 19, hisabu inakuja 70. 70 maana yake ni nini? Maana yake al-ashru fi sab'a, maana yake ni 10 mara 7. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kule tumeona maneno ya surati Duha ni maneno 40 na ngapi? Ambayo ni 7 mara, lakini neno lenyewe ad-duha harufi zake namna zilivyojirejea katika surati Duha zimejirejea, hisabu yake ni namba 70. Maana yake ni 10 mara. Naona hali hiyo. Sasa hapa unaweza ukaingiza jina la kila mtu, mimi Yusuf, wewe Abdallah, wewe Fatima, wewe Mwajuma na wengineo, bibi Diwani naye pia unaweza ukaingiza jina lake pale. Lakini kama utakosa, utatumia jina la kiongozi wetu wa dunia. Mnamjua? Unamjua nani? Hamumjui. Kiongozi wa dunia hamumjui? Safi kabisa. Umesikia neno kule toka kwa mzee wangu kule, Muhammad sallallahu alaihi, huyo ndo kiongozi wa, tusemeni la ilaha illa Allah. Na mimi nakupeni password kwa kutumia wa dunia, kwa sababu nahisi itakuwa rahisi zaidi kuliko tukianza kumchambua mmoja mmoja. Hii ya mmoja mmoja tutachambua katika siku zijazo, kwa maana Jumamosi inayokuja. Leo ikiwezekana kila mmoja atupatie majina yake matatu. Siku ile tulisema yapatikane majina, hayakuletwa. Sasa inshallah hiyo tutaifanya katika siku ya, kwa hiyo tupate majina ili twende tukayafanyie. Tunakupa password yako iliyo sambamba na jina lako rasmi. Tusemeni insha Allah. Allah atajalia kila la khairi. Hadhihi sura nazalat ala sayyidina Muhammad, sura hii imeshuka kwa mtume wetu nani? Bi anna rabbahu la yansahu abadan wala yatrukuhu, kwa sababu Mola wake, Mola wa mtume Muhammad ambaye ni Mola wangu mimi na wewe, hamsahau mtume wala hatomuacha. Maana yake anisahau mimi wala wewe na wala hatokuacha, hasa ukijua zile njia za kupita. Semeni insha Allah. Walau bahathna an takrari hurufi Muhammadin, kama tutafanya tafiti ya namna ambavyo yalivyojirejea au zilivyojirejea harufi za bwana mtume Muhammadin.
Hebu nataka mzungumze.
Muhammad ni jina lina harufi ngapi? Maa takrar.
Mim, he, mim, dali.
Muda mrefu.
Harufi ngapi hizo? Arba'atu ahrufin. Ni harufi ngapi? Sasa mim katika surati Duha imejirejea mara 10, he imejirejea mara 2, mim imejirejea mara 10 na dali imejirejea mara 6. 10 jumlisha 2 jumlisha 10 jumlisha 6, hisabu inakuja 28. Tusemeni la ilaha illa Allah. 28 maana yake arba'atu fi sab'a, maana yake ni 4 mara 7. Tusemeni la ilaha illa Allah. 4 mara ngapi? Semeni la ilaha illa Allah. Sote tutumie jina hili la Bwana Mtume Muhammad, lakini wiki ijayo kila mmoja itakwenda kwa password ya jina lake rasmi. Tusemeni insha Allah. Allah ajalie kila la khair. Aidan law qumna bi'addi hurufi kalimati Qur'an, kama tutahesabu harufi za neno linalosomeka Qur'ani. Qur'ani ni neno ambalo lina harufi 4: qaf, re, alifu na nuni. Ukihesabu hizi harufi zimejirejea mara ngapi katika surati Duha? Qaf imejirejea mara 2, re nayo imejirejea mara 8, alifu imejirejea mara 28, nuni imejirejea mara 4. 2 jumlisha 8 jumlisha 28 jumlisha 4, hisabu inakuja 42. Hisabu inakuja 40 na ngapi? 42. Nini maana yake? Maana yake situ fi sab'a, maana yake ni 6 mara 7. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Sasa ukijumlisha 49 jumlisha 70 jumlisha 28 jumlisha 42, hisabu inayokuja 189. 189. Ndio hisabu ambayo wewe utakwenda kuisoma pale nyumbani ndani ya masiku 7.
Changanyikiwa kabisa, wengine anafungwa mpaka kamba. Kwa sababu gani? Huyo amesibiwa na sihrul aswad, uchawi mweusi. Sasa kupitia shajaratul balsam na fasili ya surati Duha biidhnillah kwenda kumaliza chawi hizo. Semeni insha Allah. Al-Qarafi anasema sihrul aswad inaweza kumdhuru almashhur, mtu aliyorogwa, fi aqlihi, ukadhuru katika ubongo wake, akawa ni mtu ambaye wakati fulani unamuona yuko sawa, lakini wakati fulani anabadilika, anakuwa anafanya matendo ya ajabu, inabidi afungwe kamba, wengine mnampeleka anakunywa zile dawa za mental na mfano wa haya. Hii ni hatari sana. Allah atunusuru na awalinde na kuondoshea mabala haya. Naamini kupitia balsam, iwapo utaipata ukapapatua papatua ukaipata hiyo balsam ukaitumia kwa taratibu tutakazoelekezana, naamini utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Balsam imenifanyia mimi, imemfanyia na mwanangu au ndugu yangu au jamaa yangu. Naamini mtasema maneno haya, na mimi natamani sana wewe miongoni mwa watu wa mwanzo watakaoshukuru. Sema au qalbihi au kadhalika, uchawi huu mweusi unaweza kwenda kuleta madhara katika moyo wa mwanadamu, ukatengeneza vitu vinavyoitwa intifahul qalb, moyo ukawa umetanuka, mtu anapumua kwa shida, anahisiwa labda ana asma au pumu, kumbe tu ni sihrul aswad.
Uchawi wenye rangi nyeusi tayari umekwenda kukita katika moyo wa mwanadamu. Na mimi nikwambie kwa uwezo wake Allah kupitia fasili ya Suratu Duha ikienda sambamba na Shajaratul Balsami, tunakwenda kuondokewa na uchawi mweusi biidhnillah. Semeni insha Allah. Mwingine ambaye uchawi huu mweusi umepiga katika moyo wake umesababisha vitu vinavyoitwa an-nubatul qalbiyya. Nubatul qalbiyya ni mtu kuwa na presha sana, presha iko juu, milipuko ya moyo mara kwa mara. Biidhnillah, inawezekana ewe ndugu yangu umepigwa sihrul aswad, uchawi mweusi katika hali ya aina moja au nyingine. Biidhnillah, kupitia katika Shajaratul Balsami ikienda sambamba na fasili ya Surati Duha, wewe unakwenda kunusurika na balaa hilo biidhnillah. Semeni insha Allah. Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake, au badani au mwili wake huyu mwanadamu anaweza akapoteza mkono na mguu, kwa maana akaparalyze. Anaweza mwanadamu akawa mwili unawaka moto, kumbe kapigwa uchawi mweusi. Inawezekana macho yakapoteza uoni, kumbe amepigwa uchawi mweusi. Inawezekana masikio yakapoteza usikivu wake, kumbe amepigwa uchawi mweusi. Inawezekana ganzi ikatawala mwili mzima, kumbe amepigwa uchawi mweusi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama patatumiwa vema Shajaratul Balsami ikienda sambamba na fasili ya Surati Duha, inawezekana tukamalizana na sihrul aswad biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah. Au ahadi a'dha'ihi, au kiungo kimoja katika viungo vilivyo ndani ya mwili wake akaathiriwa figo. Sihrul aswad unaenda kudhuru katika fahal bandama. Ukishadhuru pale katika bandama, utatokewa na kimoja kati ya viwili, ima uwe ni mtu ambaye unasikia njaa baada ya kula kwa muda mfupi, au uwe ni mtu ambaye ukila kidogo tu tayari umeshashiba, hutahitaji tena. Ndio utamwona mtu mwili wake unakwisha, anazidi kukonda siku baada ya siku. Biidhnillah, kupitia katika Shajaratul Balsami ikienda sambamba na fasili ya Surati Duha, Allah anakwenda kutunusuru. Semeni insha Allah. Au yufsidu baina nnas, au mtu ambaye alipigwa sihrul aswad, inawezekana uchawi huu ukaharibu mahusiano baina yake yeye na watu. Ilikuwa wewe na mumeo mnaishi vizuri mashallah, mnasikilizana vizuri mashallah, mnapanga mipango ya maendeleo nyote pamoja mashallah, lakini baada ya kupigwa sihrul aswad, mume hataki kumwona mke, mke hataki kumwona mume, mume hataki kumsikiliza mke, mke hataki kumsikiliza mume, panazuka mizozo ilipotokea haijulikani. Kumbe tayari ushapigwa sihrul aswad biidhnillah, kupitia Shajaratul Balsami ikienda sambamba na fasili ya Surati Duha, wewe unakwenda kunusurika biidhnillah. Semeni insha Allah. Lakini kadhalika kama hilo halitoshi, kunakuwa na mahusiano mabaya baina yako wewe na wafanyakazi wenzako, wote wanakuchukia, yaani inaonekana wewe ndio mnoko pale kazini, yaani huyu ndio kirusi hapa kazini, kumbe tayari ushapigwa sihrul aswad, uchawi mweusi, huonekani wewe ni mvurugaji tu, yaani hata ufanye jambo zuri wenzako wanaona umevuruga. Naona shughuli hiyo hii ni hatari sana. Allah atulinde na atunusuru katika mabalaa hayo. Wasiwasi wangu kwamba balsami ni chache sana, watakaopata ni wachache sana, watakaopapatua, na insha Allah hao watakuwa ni dira halisi katika tunachokisema katika wiki ijayo, wote watasema alhamdulillah. Naamini na ninajua naifahamu utendaji wake. Tulikuwa na Alakh Sheikh Sabati El Kubra katika ardhi ya Oman miaka 4 iliyopita. Hatari sana. Kuna mtu alikuwa anaumwa, Maradhi yake alivimba huyu bwana kuanzia kiunoni kuja mpaka chini katika nyayo. Ukitazama miguu yake, yani namna ilivyokuja paja ndivyo ambapo ipo katika miguu, yani kavimba hivyo miguu yote miwili. Huwezi kuona sehemu ya maunganio ya miguu wala, yani hivyo jinsi unavyoona ukubwa wa paja namna ulivyo, ndio umekuja moja kwa moja mpaka kwenye nyayo. Ndugu zake wakatuambia huyu bwana anaumwa. Hadithi yake baada ya kutueleza katika hali za namna hiyo, tukawaambia fanyeni utaratibu mumlete Dar es Salaam. Wakasema kwa namna hali yake ilivyo huyu hatuwezi kumleta. Kwa hiyo cha msingi, kama mnaweza kuja huku Oman, tunaomba tufanyeni utaratibu. Nikawaambia na mimi ili niweze kuja huko lazima niwe na timu yangu, siwezi kuja mwenyewe. Wakasema watu wangapi? Tukaambia watu watano. Wakasema hamna tatizo. Likafanywa hilo taratibu, tukaenda Oman. Kufika pale yule bwana tulivyomuona, subhanallah, analia maumivu makali, hapati usingizi, si usiku wala mchana, lakini mwili wake unatoa nyuzi, yani nyuzi zinatoka. Na waliwahi kufanya utaratibu, akaenda naye hospitali, yani wanajaribu kuzikata zile nyuzi, damu inatoka haiziwii. Ni hatari sana jamani, duniani kuna maradhi mengine ukiyasikia unaogopa, unasema huyu mtu aina gani katika hali za namna hii. Allah atunusuru na awanusuru wote wanaoumwa, atuponye na awaponye wote wanaoumwa maradhi ya aina zote, kwa huruma na utukufu wake Allah ya Rabbal Alamin. Basi baada ya kumwona yule bwana, tukamwambia ndugu yetu, huyu bwana akapigwa aina tano za uchawi wenye rangi za aina tano. Wale mabwana wakashtuka, ndio hivyo, naam. Sasa tunafanyaje? Tukamwambia inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala huyu atasimama. Wakasema shekhe, tumempeleka Saudia, kaenda kusomewa na mashekhe wakubwa, kafanywa visomo, kapewa baadhi ya dawa za kisunna, katumia, lakini hali ndio hii. Baada ya hapo tumempeleka Dubai siku hii, kafanyiwa, kuna shekhe mmoja katika area ya Rahmania pale, kafika pale kasomewa, lakini hakuna kilichoendelea. Aiwa, shekhe ananikumbusha sasa, tunaelezwa katika habari za namna hii. Baada ya pale sasa ndio wanakutana na habari zetu, wanapita sisi tunakwenda pale, tukamtazama yule bwana, tukamwambia huyu ananyanyuka, tufanyeje? Tukamwambia inshallah biidhnillah tupate shajara, mti mmoja unaitwa balsam. Tunaupataje? Tukafanya taratibu tukapata shajaratul balsam, ndio hiyo hiyo ambayo leo biidhnillah kwa nyinyi wachache mtakwenda kuipata mikononi mwenu, ndio hiyo hiyo ambayo ilimuinua ndugu yetu. Basi insha Allah na nyinyi naamini Allah atakwenda kufanyeni sahara. Semeni amin, semeni tena amin. Basi tukaanza pale kufanya, subhanallah. Kuna usemi huwa unasema hukuwepo ila malaika wako. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tulikaa siku 9 tu pale, alhamdulillah. Baada ya matumizi ya shajaratul balsami, yule bwana kana yatalawwan, alikuwa anabadilika badilika rangi. Wallahi ni hatari. Kuna baadhi ya ugonjwa tumuombe Mwenyezi Mungu asije kutukadiria kupata maradhi hayo. Je, kuna baadhi ya maradhi ukiyaona unasema ndio mara yangu ya mwanzo naona maradhi ya namna hii. Watu wanajua kuroga bwana, hatari sana. Basi tukafanya pale habari, bwana analia sana, hali ngumu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anabadilisha rangi, siku ya nne anabadilisha rangi. Subhanallah, angalia muujiza, mwili wake ukawa unapasuka. Ukipasuka ule mwili unatoa usaha. Subhanallah. Siku ya kwanza imefanyika hivyo, siku ya pili, siku ya tatu, alhamdulillah, mwili ukanywea. Tukawa na kazi ya kuunguza vidonda vilivyobakia katika mwili wake, alhamdulillah. Baada ya pale inafika ile siku ya 9, ukimtazama hivi unasema alhamdulillah, tuna matumaini huyu bwana anasimama. Hivi nakukwambia yuko Dubai anafanya kazi zake.
Alhamdulillah, semeni la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna msemi wa Kiswahili wanasema Allah hakupi kilema akakunyima, lazima atakupa na mwendo wake. Kwa nini? Ili ujaribu kupapatua katika hali za namna hiyo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala maana yake ni nini kusema usemi huo? Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapi watu maarifa ya kuroga, ila atawapa watu maarifa ya kuondosha. Shajaratul balsami ina maajabu makubwa sana. Sitaki kusema sana, nataka we mwenyewe ukaone katika matumizi yake. Semeni inshallah, semeni tena inshallah, lakini wachache ndio mtakaopata tena, mkigombania gombania kidogo. Sasa sihri al-aswad inaweza kuharibu baina ya mahusiano ya watu, ka sihri ta'tili wal itlaf, kama jinsi ambavyo pia sihru al-aswad ina uwezo wa kuwa inaakhirisha akhirisha mambo. Anaweza akaja kwenu mchumba akachumbia, baada ya kuchumbia kwambia mfungo pili tunakuja kuoa, basi huo mfungo pili utakuwa anataka kuoa yeye, kila siku ni mtu wa kuakhirisha. Utaoa mwezi wa 12, ukifika wa 12 utaoa mwezi wa 4, ukifika wa 4 utaoa wa 7. Basi ili mradi yeye ni mtu wa namna hiyo. Sihrul aswad inafanya hivyo, na hata mwanamke naye hivyo hivyo, siku zote anachumbiwa, anakubali, baadaye anakataa. Yule mtu mwenyewe miguu yake imepinda, yule mtu mwenyewe macho yake makubwa, yaani wakati anachumbiwa anakubali, akishatoka pale ndo anaanza kasoro. Mbona yule mtu mwenyewe mwembamba sana, mbona yule mtu mwenyewe mweusi sana, mbona yule mtu mwenyewe mweupe sana? Yaani yeye basi ili mradi, ndugu yangu, una siku taatili, huolewi wewe kwa mazingira hayo. Allah akunusuru na atunusuru sote kwa ujumla. Lakini kuna sihrul itlaf, kuna uchawi wa kuharibu haribu mambo. Itlaf ni kuharibu mambo, yaani wewe hata ukiazimwa gari ya mtu utaharibu, ukiazimwa simu ya mtu itakudondoka ili mradi ivunjike tu. Ukiazimwa pesa ya mtu au mtu akwambia nishikie pesa yangu, lazima ipotee. Yaani wewe ni itlaf, itlaf tu, lazima vijitokeze vitu vya namna hii. Ndio yale alisema Sheikh Yusuf na Makate juzi hapo. Kuna mtu ana nuksi mbaya, alienda kuchumbia, akaambiwa njoo tukuone. Kafika pale, jambo la kwanza anafungua mlango, kadondoka nao ule mlango. Ukweli hapo ndo anataka kwenda kuoa hapo, wanataka akaonekana. Mama mkwe kaja, baba mkwe akatoa yupo kazini, kajaribu kumuinua pale, pole sana baba, pole sana baba. Semeni la ilaha illa Allah. Haya, akafika pale, yule bwana amekaa kwenye kochi, anakaa kwenye kochi, mbele yake kuna meza ya kioo, hajakaa vizuri, kaipiga teke ile meza, meza ikafika pale katikati. Huyu anataka kuja kuozesha mimi, huyu mtu aina gani? Kaomba maji ya kunywa, kaletewa maji kwenye glasi, anataka kupokea glasi hivi, imemteleza ile glasi, imedondoka chini. Kuna kapeti lao zuri pale limeoanishwa na maji. Jamani, wewe unaafisha unasema huyu hafai huyo. Haya, hajakaa sawa sasa. Kuna katoto pale, katoto kanapenda wageni, kamemsogelea pale mgeni. Sasa anataka kujisogeza vizuri, meza ile kumbe kaiweka vibaya, kaikandamiza, katoto kakanyaga na mguu, yani mguu wake wa mtoto umekanyagwa na meza ya mtoto. Anaondoka mama mkwe mwenyewe kambana na mlango. Wewe huyo unamwambiaje? Anakuja kuoa huyo? Si utamwambia mwanangu, kweli tuna haja kweli ya kuozesha, lakini kwa huyu hapana, huyu bwana Semeni la ilaha illa Allah.
Nuksi ya kilo 300 hiyo naita. Sasa sio mchezo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo kuna vitu, kuna sihru al-itlaf. Uchawi huu ni katika tabaka za uchawi mweusi. Wallahi ukikusibu ni hatari sana. Balsam biidhnillah subhanahu wa ta'ala ina pawa ya ajabu, ina nguvu na utendaji wa hali ya aina yake. Yaani ukipata kwa maradhi ya aina yoyote, balsam inachukuliwa inaandaliwa katika sawiqa, kwa maana katika uji mwepesi unapika pamoja na balsam hiyo. Wallahi ukienda kutumia, subhanallah. Kuna mtu alidandia gari kwa mbele, tupo katika ardhi ya Oman. Sheikh Sabasko anakumbuka katika safari hiyo, yule bwana yeye alikuwa anataka kuoa, na binti ambaye alikuwa anataka kuoa ni binti wa Kizanzibari. Familia yake yeye haitaki amuoe binti huyo, inataka aoe binti aliyo ndani ya familia. Yule bwana akachukua maamuzi ya kijasiri, akasema mimi nitamuoa huyu. Akamuoa yule binti. Nasema furaha yao ilikuwa ndani ya wiki. Baada ya pale ikawa tena haiwezekani. Kila akitaka kuangalia television mchele mchele, no signal. Si mnanielewa vizuri eh? Yaani akitaka kuangalia TV yake picha haiji, king'amuzi aking'amui, picha haipatikani. Akijitahidi anaona mchele mchele kama mtu anataka kuja hivi, mara mtu mwenyewe anapotea, unakuja mchele mchele mwingi, hajakaa vizuri, namwandikia no signal. Ukishasikia no signal hapo pagumu hapo. Hatari, hatari. Sasa baada ya pale kilichotokea, ile bwana akaja hadithi, kwa sababu tayari katika sihru ta'tili kuna kipengele hicho. Utaona katika sihru al-aswad, utakuja tukianza kuchambua sihru al-ahmar, utaona namna alipopigwa yule bwana kwa uchawi unaitwa sihru al-ahmar, ndipo alipopigwa. Sasa baada ya kwenda kutumia balsam, subhanallah, alikuwa vizuri zaidi na zaidi. Sitaki kusimulia, mliosikiza jana redio mmesikia vizuri huo mkasa jana, ndio tuliosimulia kwa uzuri zaidi, inshallah biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, sasa nakwenda katika password ya surati Duha, namaliza hapa, tuingie katika dua. Surati Duha ni sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina mambo makubwa sana. Wewe uliyeibiwa, ukitaka mwizi arudishe kitu alichoiba, hata kama aliiba miaka 10 iliyopita atarudisha. Akitaka atarudisha, hakutaka. Si mnanielewa? Mnanielewa? Dhalim aliyekudhulumu haki yako, akitaka atarudisha, hakutaka kakudhulumu kiwanja, kakudhulumu nyumba, kakudhulumu gari, kakudhulumu pesa, kakudhulumu kile alichodhulumu, na wewe unajua ni haki yako. Mimi nakwambia atarudisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi hivyo.